Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Na leo Mwalimu Gamondi amewaprove wrong wa Tanzania wengi ambao walikariri kwamba kila namba 9 lazima awe anafunga. Umeelewa? Leo Gamondi ametufundisha kwamba unapokuwa na timu lazima utengeneze mazingira ya kuweka rotation ya wachezaji kufunga. Umeelewa? Msimu ulioisha nyinyi mtakuwa mashahidi. Mayele alikuwa kila tunapoenda kwenye mechi ni Mayele, Mayele, Mayele. Kwa hiyo manake ingetokea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hakuweza kuumia mpaka mashindano yote yameisha na kweli aliperform kwenye kiwango kizuri. Leo ameondoka, sawa? Tunaporudi kwenye timu yetu kuitengeneza tena upya, mwalimu ameona kuna riski kubwa ya kutegemea striker mmoja awe anafunga yeye, kwa sababu kuna siku utamkosa, alafu utaanza kuona hao hao waliokuwa wanakusifia wataanza kukulaumu. Kwa hiyo leo anatengeneza rotation ya wachezaji kufunga, na sasa hivi ukiitazama Yanga haina tofauti sana na ile Madrid. Nilisema last time kwenye game iliyoisha, Madrid ile ya Ronaldo na Benzema. Benzema alikuwa anasimama kati, lakini nendeni mkaangalie nani alikuwa top scorer wakati Ronaldo yupo. Ni Ronaldo alikuwa anafunga anatokea pembeni. Kwa hiyo Gamondi ndiye anachofanya, yule namba 9 pale anayekaa katikati, wanaomzunguka nyuma ndio wanakuja kufunga. Leo unaona Aziz Ki kama Gaucho anafunga. Hakuna namba 10 ambaye hana akili. Umeelewa? Namba 10 zote muangalie Gaucho, muangalie Messi, wanaovaa jezi namba 10 wote akili zao zimesimama. Na ligi ya Ivory Coast haijawahi kutoa MVP kilaza. Si umeelewa? Na ndio maana unaona MVPs wote wa Ivory Coast wanakuja kucheza Yanga. Walioshindwa kuwa ma MVP ndio wameenda kwenye vilabu vingine. Pacome ni MVP wa Ivory Coast, amekuja Yanga. Onana ameshindwa kuwa MVP, ameenda kwa watu wengine. Kwa hiyo maana yake ni Onana, si ni Onana anaitwa? Ni nani? Ni Onana, ni Nana? Ni Kramo, si Kramo, si Ndio huyo. Mimi siwajui vizuri. Wao wametoka huku wameshindwa kufikisha kile ambacho walikuwa wanakihitaji, wameenda kwenye vilabu ambavyo tunaamini wanakusanya wachezaji na sio kutafuta wachezaji waliokuwa bora. Kwa hiyo leo tumeshinda ushindi wa goli 5, ushindi ambao ukiugeuza kuwa vidonge, sawa? Daktari hawezi akakushauri unywe vidonge 5 kwa siku utakufa. Si umeelewa? Kwa hiyo maana yake kichwa kuta KMC leo haina tofauti na mtoto aliyedondokewa kitovu. Wanajua walezi, si umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu, tulikuwa tunawaambia tutakuja kumpiga mtu goli nyingi, tutofautishe haya mashindano. Kuna mashindano ya ligi na mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa unakuwa more direct, unataka uweze kupata matokeo kwa sababu matokeo ndio yatakayokuvusha, lakini ligi ni marathon. Sasa huku ndo tutapiga mtu goli nyingi kwa sababu hatuna haraka. Ndio maana mimi nikasema natoa challenge kuanzia leo. Si kuna wachezaji, kuna timu zingine zimecheza? Wao wamecheza, unakuta mtu ana point 6, ana goli 6. Sisi tuna point 3, goli ngapi? 5. Lakini wao goli hizo 6 ukiweka aggregates unakuta wao wana goli 4, sisi tuna goli 5. Manake ligi imeanza rasmi. Mwenye ligi yake ameanza mashindano rasmi. Tunakwenda kutetea ubingwa wetu msimu huu tena kwa kishindo. Nataka tuchukue ubingwa tukiwa watu wamefurahi, lakini kwa points nyingi na magoli mengi. Mimi naweka challenge. Naweka challenge yali. Naweka challenge. Bwana, asante. Mimi naweka challenge mpaka Christmas. Mpaka Christmas Yanga itakuwa inaongoza ligi. Yanga itakuwa inaongoza kwa points. Yanga itakuwa inaongoza kwa magoli. Anayeweza ane prove wrong mpaka kuelekea Christmas.
Maneno unayatupa Jimmy.
Lakini ni siatupi, nimeitazama timu yangu nimeiona. Wewe umeiona Yanga ipi nafunga goli 5 mechi hizi za awali?
Lakini ukumbuke kwamba sisi mashabiki waga tuna kitu cha kusema ni ulazima, na ilivyo kwenye swala la mpira hamnaga ulazima. Unasemaje huko mbele baadaye mambo yakaja yakawa ndivyo sivyo kama unavyozungumza sasa hivi?
Kwa sababu siioni timu ya kunisumbua. Siioni timu ambayo walioingia mpya, ukiacha sasa KMC nishacheza nishamfunga sana.
Hao wengine mashujaa.
Ndio timu iliyoingia Mashujaa.
JKT Tanzania pia wanafuata, mnacheza nao.
Umeelewa? Ambao nishacheza nao sana hao. Mi timu ambayo sijacheza nayo ni Mashujaa. Kwa hao wengine nitapiga kama ambavyo nilikuwa nikipiga. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme ni kwamba vilabu vijipange. Unapokuja kucheza na Yanga usicheze ukafunguka, utaumia. Hao wamekuja kwa kufunguka, wangeiheshimu Yanga, leo zisingetokea hazma ya goli 5 hizi. Unafungaje goli 5?
Manake wewe kuna sehemu umefanya mistake ya hali ya juu, alafu wanatakiwa waelewe Yanga hii haichoki. Kwa hiyo unapokuja ni afadhali upaki basi, utafute walau sare au upigwe goli chache. Lakini ukisema ufunguke, wakina Pacome nao wakaamua kufunguka, hapa atakuja kudhalilika mtu. Hizi tano bado kuna wapo watakao kula goli nyingi zaidi.
Yanga haichoki kwa maana tunamuona yule Yao Kouassi, watu wanasema ametumwa na
Sio tu Kouassi, nimekwambia Yanga haichoki, kuanzia mashabiki mpaka wachezaji, watu hawachoki, hawapoi.
Jimmy na Mbwembwe.
Wote ni kama walivyoanza ndivyo watakavyomaliza. Nani leo amechoka? Wewe angalia ile mechi. Mudathiri kama kazaliwa upya. Umeelewa? Mpaka watu wanasema sasa hivi bwana Konkoni kaingia tu. Yaani first touch goli. No Mayele no problem.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.